Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi njema, kazi ya halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu, hatuna dhulma ya mtu, tumepata radhi za wazee wetu, radhi za mtume wetu na radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, na wale wanaochangia madarasa haya kwa njia moja au nyingine Mwenyezi Mungu na wao atawapambia mambo yao. Wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kufahamu na kufuata, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape kufuata na awape na ikhlasi. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika masala ya maiti. Wiki iliyopita tulizungumzia masala ya postmortem. Leo twazungumzia haki za maiti. Uislamu hakuna chochote ila kimepewa haki zake na Uislamu. Hakuna kitu katika Uislamu ila utakuta kina haki yake. Haki yake kama yeye, haki yake yeye kumfanyia mwenzake. Hata maiti hakuwatwa. Ambia Waswahili kwambia amezokufa lake nalo lishakufa. Kuna haki ni lazima atekelezewe. Katika haki ambazo kwamba ni lazima maiti atekelezewe ni haki nne. Hizi ni lazima maiti atekelezewe, na hizi hutekelezwa haki nne kwa mpangilio wa kuwa ni furudhu kifaya. Katika sharia yetu ya Kiislamu jambo hupendekezwa ima likawa ni fardhu aini. Nini maana ya fardhu aini? Ni faradhi ya kila ambaye kwamba amewajibiwa na sharia ni lazima atekeleze. Mfano wa swala, hakuna swala ambayo kwamba kuna mwingine tutasema mimi nitakuswalia, hakuna. Saumu useme mimi nitakufungia, hakuna. Huwezi kumfungia mtu uko hai, huwezi kumfungia mtu akiwa hai, mimi nitakusaidia bwana. Mathalan tuseme mtu ana kafara ya kufunga, umwambie basi hata mimi nitakusaidia. Hakusaidiani huko. Kinyume katika masala ya pesa waweza, mimi nitakutolea, haina neno. Zaka za fitri, mimi nitakutolea zaka, haina neno. Lakini swala huwezi, swaumu huwezi. Sasa fardhu aini ni faradhi ya kila mmoja, lazima kila mmoja lazima ifanye, hakuna namna. Hii yaitwa fardhu aini, faradhi ya lazima ya kila mtu aifanye. Pili, kuna kitu kinaitwa fardhu kifaya, ni lazima lakini yaitwa faradhi ya kutoshelezana. Nini faradhi ya kutoshelezana? Manake akifanya mtu imetosheleza wale wengine, si lazima kwa wao kufanya, ingawa thawabu atakayekupata ni yeye peke yake, lakini atatuondoshea sisi madhambi, atatuondoshea sisi mutalaba kuwa sharia imetuambia mbona hamkufanya. Mfano kama haya Mambo ambayo kwamba yanaolazimu kufanyia maiti, haya huitwa ni fardhu kifaya. Yako mengi, yako mengi. Mathalan ni fardhu kifaya Waislamu tuwe na mtu ambaye kwamba ni hodari katika tiba, ni hodari katika science, ni hodari katika geography, ni hodari katika history, ni hodari katika biology, ni hodari katika psychology, ni hodari katika physics, ni hodari katika chemistry, ni hodari. Yani kila nyanja lazima kuwe kuna mtu katika Uislamu tutajitosheleza, ambaye kwamba tukiwa na jambo lolote tutamrudia yeye. Kwa mfano, leo mwanamke Mombasa hii ataka kuzaa, hakuna mwanamke ajuae kuzalisha, tutapata madhambi Waislamu wote. Lakini ikiwa yuko ametuondoshea dhambi sisi wengine, lakini thawabu anaopata ni yeye. Leo Mombasa nzima hakuna mtu anayejua ilmu nahau, tutapata madhambi sote, lakini akiwa yuko ametutoshelezea sisi dhambi tusipate. Tukulia na mifano baadhi ya fani nyinginezo ambazo kwamba ni kina balagha, maani, badii, usulul fiqhi, ulumul qurani wa alatihi. Kila aina za elimu lazima kuweko kuna mtu amebobea katika ile elimu. Sasa kuna mambo ni lazima maiti tumfanyie, lakini si lazima watu wote waende wakayafanye, lakini lazima kupatikane wenye kumfanyia. Lau akafa mtu asipate Muislamu, asipate mwenye kumfanyia mambo haya, Waislamu wote walojua kwa kwamba kuna mtu amekufa watapata madhambi. Kumwandaa yule maiti kwa kumuosha, kwa kumkafini, kwa kumswalia, kwa kumzika. Haya mambo mangapi? Mambo mangapi haya? Manne. Kumuosha fardhu kifaya. Kiwa kuna hao wajuao tosha, si lazima sote twende tukaifundishe kuosha maiti ha. Lakini lao kwa kuwa, kukiwa hakuna kabisa anayejua kuosha maiti, sote tutapata madhambi. Kumkafini, jambo la pili, lazima kupatikane watu ambao kwamba wao ni mahodari, wajua namna ya kumkafini nani maiti. Kumswalia, lazima kupatikane watu ambao kwamba wajua kuiswali swala ya maiti. Na kumzika kadhalika, ni lazima kupatikane watu ambao kwamba wajua kuzika maiti. Haya ni mambo, ni haki yetu sisi tuliokuwa hai kumfanyia nani maiti. Lao asipofanyiwa ule maiti, yeye hana madhambi. Wenye madhambi ni nani? Sisi. Kwani sisi? Mimi najua kuoga, mimi najua kuswali. Kumuogesha mwenzako, kumswalia mwenzako, mimi najua kuvaa, kumsitiri mwenzako kwa kafani, kumzika mwenzako. Hatujui kuzika, madhambi. Hatujui kukafini, madhambi. Hatujui kuswalia, madhambi. Hatujui kumuosha maiti, madhambi. Na leo masala kama haya yamekuwa hudharauliwa sana na Waislamu. Lau kaalika, bwana, twataka kutoa training, mafundisho, mazoezi, namna gani tutamuandaa ndugu yetu Muislamu. Kila mmoja, mimi bwana si kazi yangu kuosha maiti. Lakini tunaposoma masala kama haya tukajua nani anayependekeza zaidi, inayotakiwa bora zaidi amuoshe maiti, utaona kwamba kuna umuhimu katika familia kupatikane mtu ambaye kwamba anajua masala ya maiti. Jamanini, ukweli wa mambo, kuna maiti hunyanyaswa kweli kweli, hawaheshimiwi, hawapewi haki. Nini? Ameshakufa, wakawekwa sampuli sampuli, wakaoshwa sampuli sampuli, wakafanyiwa mambo kiholela holela.
Yote waloyataka ni familia yake. Ingekuwa nyinyi mwajua, hayangempata yule maiti mambo kama hayo. Ungekuweko wewe, mwingine angekuwa ni msaidizi. Ungekuwa wewe ndio unayemsafisha babako, unayemsafisha kama ndugu yako, au ni mwanamke anamsafisha mamake, au ukhti yake, au shangazi yake, au khalati yake. Lakini leo hatuyataki, haswa tukiwa sisi ni watu wa kukaa mtaa fulani, sisi nkina kabila fulani, sisi waoshaji maiti bwana. Hakuna dharau katika kuosha maiti. Hakukumteremshi mtu cheo katika kuosha maiti. Sayyidina Ali aliosha maiti, alimuosha Nana Fatima. Mbali unene pangine alimuosha Mtume swalla sallam, kumuosha Mtume fakhri, alimuosha mkewe. Na haya ni masala tutakuja kuyaelezea. Kadhalika wengine wakaongeza jambo la tano, kumbeba yule maiti. Maanake bila shaka tukimaliza kumswalia tutahitaji kufanya nini? Kumbeba kwenda kumzika, hasa ikiwa ni mahala ambako kwamba ahitajika kubebwa, sengine haihitajiki. Mathalan, maiti imekufa mai. Unajua kufa maji? Swala, wajua kufa maji nini? Ha? Kuzama baharini. Maiti imezama baharini, imezengewa, imezengewa, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tukimpata ule maiti ui ui, melegea legea, tukinena tumbebe ule maiti, tutafanya nini? Atafanya nini? Atamumunyuka. Si kuvundika, ni kumumunyuka. Kuna kuvundika na kumumunyuka. Tamumunyuka. La kufanya, tutafukua shimo pale pale mwanzo pale ndani ya maji tu, ikiwa bado hatujamtoa tutatiania. Wewe mshike, hata si huyu maiti uko ndani ya maji, mguse tutiania. Mmetiania kumuosha huyu maiti, umzamishe, kwisha. Aki hayatuwezekana ile ya kwenda kusuguana, utamrarua pale pale uko ndani ya maji wewe, hata kwa kidole tu. Muhimu kule kumzamisha iwe ni kwa kitendo cha nani? Cha nani? Chako wewe alokuwa hai, sio tie nia kunena akizama kidogo ndo nishamuosha. Kile kitendo asikifanyie yeye. Shati ni wewe, mzamishe tu kidogo bap, kisha muinue hoyo, mlete, mumvutevute taratibu mpaka wapi? Ufuoni. Sasa tumemkuta ufuoni. Tukuwa ni maji, munyunyuzie nyunyuzie, kiasi cha kuona kwamba maji yamefanya nini, yamemuenea. Mumfukulie shimo, mumswalie pale pale juu, mumfinike nguo, mumteremshe kwenye shimo, basi. Sababu habebeki, subhanallah, habebeki. Lakini ni mtu amefariki, tunaye mwenyewe nyumbani. Kuna pia masala ya kumbeba tutayazungumza. Je, wafaa kumtia maiti kwenye kikapu? Kamtia kwenye kikapu au mkamtia kwenye sogi? La, kuna nidhamu zake, lazima apewe haki ya kuheshimiwa. Au haya masala ya kisasa, kutiwa kwenye matanubari au kutiwa kwenye mifuko ya lailoni, utafikiri ng'onda wa kuvundika. Haya ni mambo ni lazima maiti afanyiwe, yamewekwa na sharia. Na haya mambo yana mpangilio, ni lazima tuyajue kwamba mwanzo lazima maiti afanywe nini? Aoshwe, aogeshwe. Tutakuja kueleza tafsiri yake namna ya kumuogesha. Ni mpangilio, hayafanywi tu. La, haifai maiti kuswaliwa ikiwa hajaogeshwa. Mwanzo lazima afanywe nini? Aogeshwe.
Sisi unena kuosha. Baada ya kuoshwa akafiniwe, lakini si lazima baina ya kuosha na kukafini na kuswali zifuatane. Waweza maiti mukamuosha mukamswalia kisha mkamkafini. Narudia tena, sio sharuti ya kumswalia maiti ni lazima akafiniwe. Na maanisha twaweza kumswalia maiti kabla hajafanya nini? Hajafanya nini? Hajakafiniwa. Barakallahu fika. Najua lilikuwa zito, manake hamujawahi kuliona na pengine hamujawahi kulisikia. Hatuwezi kumswalia, narudia tena, hatuwezi kumswalia maiti ikiwa hatukuweza kumfanya nini? Kumuosha. Sharti ya kumswalia ni yule maiti awe amefanywa nini? Ameoshwa. Yamaanisha la wewe atakumswalia maiti alokufa safarini, usipige simu ukauliza mushamkafini, bali piga simu uulize musha muosha. Atakwambia tushamuosha, lakini bado hatujafanya nini? Mwambie tosha. Maadamu ashaoshwa, ishaingia wakati wa kufanya nini? Kumswalia. Kuna chandovi, unajua chandovi? Kitandawili huambiwa kuna mtu hawezi kuswali mpaka aoge mwenzake. Yaani wewe huwezi kuswali mpaka mwenzako afanye nini? Aoge. Mtu akikuuliza hivyo mwambie ni maiti katika swala ya janaiza. Manake huwezi kuswali swala ya maiti mpaka maiti afanye nini? Aogeshwe. Kwa hiyo swala yako wewe kumswalia yeye ni mpaka yeye bosi afanye nini? Aogeshwe. Kama bado hayaogeshwa, swala yako haitosihi, hata kama bado hajakafiniwa. Na ndio ukaona ni uzuri ule maiti mukishakumkafini, mukishakumuosha, mukimaliza tu kumuosha, muwekeni kwa mpangilio wa kufanya nini? Wa kumswalia. Si atakuwa na nguo, mumswalie mwanzo kabla hamjampeleka kufanya nini? Kumkafini. Kwa nini? Kwa sababu kuna maiti ingine wakati tumemkafini tukimbeba kuna vitu vaachia. Hiyo maiti si kama mtu aloko hai. Wewe tuweza kubeba hapa paka amu ni mgonjwa, usitokwe na hata na riahi. Lakini maiti urongo, tavuywa na zitu. Akivujwa na vitu, nafikiri tumefahamiana hapa lugha, yani uchafu ulioko tumboni weza ukamtoka. Tutakuwa yule maiti ana najisi. Wewe wamswalia mtu ambaye kwamba tayari ako na nini? Najisi. Ingawa mistofaa kumswalia mpaka nikiwa na hakika na najisi. Kama sina hakika nafaa kumswalia, lakini uhakika wa swala ambayo kwamba tutamswalia yule maiti hatuna wasiwasi nayo ni baada ya kumuosha, kabla hatujamkafini tumuweke pale pale ndani, tufanye nini? Mswalie. Kwa sababu wale watakao kumuosha maiti ni sunna wamuoshe maiti na wao wakiwa wana nini? Udhu. Tuko tuseme hawana udhu, waambie watu hata kama watatu, bwana ndoni mumswalie, ni uzuri ule maiti mwanzo aswaliwe pale, ni uzuri, kisha atakuja kuswaliwa msikitini. Sisi hatuyafanyi haya, lakini si lazima hii, maadamu tutamswalia msikitini yatosha. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kwamba cha lazimu yule maiti ni kuoshwa, na huku kuoshwa ndo itatufanya sisi tuweze yule maiti kufanya nini? Kumswalia. Kwa mfano, mtu yafukua kisima. Alhamdulillah, hapa Mombasa hakuna kisima ufukuliwa na nini? Na mashini. Kule kwetu mpaka leo amu kisima ufukuliwa na watu. Mara utasikia mtu amefanya nini? Mefinikwa na kisima, mefinikwa, huzengewa.
Na kisima pengine futi 40 au futi 50 au kimefinikika chote. Nyinyi mpaka pengine nyinyi muna mwezi, nyinyi hufanya nini? Hukifukua kile kisima. Haya, mtu ameanguka mwezi tena mukifukue, mtamdirika tena ni mtu huyo? Kasema haya ndio kaburi lake. Huyu haswaliwi. Na tufahamiane hapa tofauti. Haimaanishi haswaliwi hafai kuombewa dua, la. Kuswalia kitu mbali na kumuombea dua kitu mbali. Nena ndani ya swala pia kuna kumuombea dua, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia maswahaba wakati wa kuwa walikimzika ule sahaba, wakamwambia id'u li akhikum at-tathbita fa innahu al'ana yus'al, muombeeni ndugu yenu Mungu ampe thabati katika majibu, hivi sasa yuwaulizwa na malaika. Na akatutaka sisi baada ya kuzika tukae kwa kiasi cha kuchinjwa ngamia na kugawanywa ile nyama tukimwombea ule maiti. Haya yatakuja wakati wa mazishi, tusiwe na haraka nayo, maana kuna mengi tutaka tuyazungumzie hapo. Kwa hiyo jambo la kwanza linaolazimu kumfanyia ule maiti ni kumuogesha. Ni wakati gani tutamuogesha ule maiti? Tukishakuwa tumehakikisha kwamba huyu ni maiti. Taghsilul mayit, kumuosha maiti, yani kumuosha mwili mzima ule maiti. Lengo na madhumuni ni mwili wote upate maji. Namna tutakazokuelezea si lazima wewe una namna ambayo kwamba waiona hii ni bora kumfikishia maji huyu maiti, ifikishe. Almuhimu iwe ni wewe umeambiwa umemuogesha, sio nene maiti tumwatabirikani huko tukaenda atakuwa shasafika safika, au ukamtia kwenye car wash. Siku hizi sikuna sehemu gari zikiingia huteremka mai ikenda, ikirudi ikateremka sabuni, ikirudi ikateremka tena mai kutoa sabuni, ikirudi ikateremka na mvuke, futa futa ile gari ikatoka. Haidarwi na mtu nzito tu usafishwa, si ndio? Kanena nami wangu tampeka hoko. Yatafika hayo, msishangae nyinyi muamini. Leo kuna nchi za Kiarabu mtu hufiliwa na mzazi wake hospitali, akapigia simu wenye watu wa kuosha maiti, nendeni hospitali fulani, kuna namba fulani, kuna fulani amefariki, mtukueni mukamuoshe mumzike. Hataki ataje nyumbani. Haya si masala ya korona, haya ni masala yako kabla haijaja korona. Kwambia hatuna haja kutia maiti nyumbani. Hii nyumba ya watu waliokuwa hai, situletee maiti ndani ya nyumba. Hoyo ni babake, hoyo ni mamake, hoyo ndugu yake, hoyo ni mke wake, hoyo ni mumewe. Yako nchi za Kiarabu. Nasalullah salamata wal afia. Sasa hizi namna tutakazokwenda kuzielezea, umuoshe upande hunu mwanzo, kisha umuoshe upande hunu, kisha umgeuze huku. Haya yote ni sunna, si lazima tutakayokuele. Lazima ujue ni wewe yatakiwa umuoshe maiti mwili mzima kuanzia unyee mpaka unyaa, yani kuanzia nyeleni za kichwa mpaka kwenye nyayo za miguu, maji yafike kila sehemu. Ila maiti ambaye kwamba tumekatazwa kumuosha, naye ni maiti alokufa kwenye vita baina ya Waislamu na makafiri, afe kwenye zita. Lau akapigwa rasasi akajafia nyumbani, tutamuosha. Shati afe pale pale vitani. Hukumu ya kumuosha maiti kama tulivyosema ni fardhu kifaya, na tumeelezea fardhu kifaya Ni kila jambo ambalo kwamba ni muhimu katika Uislamu, muhimu lipatikane bila kuangalia ni nani alofanya. Muhimu limefanywa na binadamu. Lau tufaradhie mtu amekufa, wakaya malaika wakamuosha, bado mpaka na sisi tumuoshe. Tumewaona tena, mwambia mimi Jibrili, mimi Mikaili, mimi Israfili, bado nani? Mbona mwaogopa kumtaja? Ha? Si Israeli baba. Israeli mwingine, Israeli. Ule mmoja aliniambia, ustadh, natafuta jina unique. Kamwambia muite Israeli, hakuna mingi, lakini tahadhari wewe mwanao usio kamuita Israeli njoo akaja mwenyewe sasa. La, hata akioshwa na malaika ile wajibu bado haijafanya nini? Haijaondoka, imebado mpaka tumuondoshe sisi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, kuna bwana mmoja alianguka kwenye ngamia akafa. Aliangushwa na ngamia akafariki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ighsiluhu bima'in wa sidrin, muosheni kwa maji na mutumie mkunazi, wakafinuhu fi thawbayhi, na mumkafini kwenye nguo zake mbili. Hapa tukaona kwamba kumuosha maiti ni wajibu. Ighsiluhu ni fi'lu amrihi, ni muosheni. Je, kutumia mkunazi ni lazima? Yatakuja. Na ni uzuri kufanya haraka kumuosha ule maiti baada ya kuwa tuna uhakika ashafariki. Tukishakuwa na hakika ashafariki, huyu ataka tumuoshe. Tujalie watu wameghafilika, mebabaika, kipapatiko, wakamtukua maiti, wakamkafini, wakamswalia, wakaenda wakamzika. Baada ya kumzika wakakumbuka kwamba ule maiti bado hatujafanya nini? Bado hatujafanya nini? Hatujamuosha. Nacho kibabaiko gani hicho? Tufaradhia imetokea. Wajua katika fikihi wana kaida moja wasema, la yalzamu tasawuru shay'i wuqu'uhu, si lazima tukipiga mfano ule mfano ufanye nini? Upatikane. Si lazima tunapopiga mfano kwamba lazima ule mfano utokee. Ni mfano tu watokea. Lao ikatokea kuna maiti mekafiniwa, meswaliwa, mekwenda kuzikwa uzuri, baadaye jamaa usiku, jamaa wale waliosha maiti, osha maiti, hakuja mtu akuosha maiti. Ule maiti ni ajua kuoshwa baba, lazima hu nabshu, ni lazima tukamfukue, lazima tukamfukue, tuje naonekana wanga nyinyi siku hiyo, lakini lazima sasa. Lakini ikiwa yule maiti bado hajabadilika, na yule maiti tutaweza kupata sehemu nyingi ya yule maiti, tutafukua, tuioshe, tuiswalie. Na ina maana kwamba ikiwa amezikwa kabla ya kuoshwa, hata ile swala itakuwa haikunini, haikusihi, kwa sababu haifai kumswalia maiti kabla ya kufanya nini? Kumuosha. Haya, hapa tumejua kwamba ni lazima maiti aoshwe. Sasa ni nani atakaye kumuosha maiti? Ni nani atakaye muosha maiti? Haya masala haya huja wakati mzee wenu amefariki, huyu ataka yeye, huyo ndugu ataka yeye, ami ataka yeye, yani mtu wenu amefariki, Watu wamekuwa humpigania, kila mmoja ataka kufanya nani? Kumuosha ule maiti. Asli kwanza, maiti ikiwa ni ya kiume yatakiwa wamuoshe ni mwanamume. Yughasilu rajulu arrajula wa tughasilu almar'atu almar'ata. Mwanamume huoshwa na wanaume na mwanamke huoshwa na wanawake. Fakullu minhuma aula bijinsihi, kila mmoja katika hao wawili ni bora kwa jinsi yake. Mimi ni bora kumwosha maiti ya kiume na mwanamke ni bora kuosha maiti ya kike. Kiubora mwanamume ni bora kuosha maiti ya kiume mutlaqan. Je, mume, wanazuoni wamekhtalifiana. Jamhuri ya wanazuoni wasema maiti ikiwa ya kiume bora aoshwe na wanaume, maiti ikiwa ya kike bora ioshwe na nani? Na wanawake. Hata kama mumewe shekhe, mumewe nani, ubora ni wanawake. Masala ya kufaa haya masala mbali. Tufahamu vizuri lugha ninayoitumia, ubora. Sijasema kuwa haifai. Kufaa yafaa mwanamume kuoshwa na mwanamke na mwanamke kuoshwa na mwanamke na mwanamke kuoshwa na mwanamume kama tutakavyokuelezea. Lakini bora je, bora huyo alokufa ni mwanamume aoshwe na nani? Na wanaume. Bora alokufa huyu ni mwanamke aoshwe na nani? Na wanawake. Bal al-Imamu Abi Hanifa atuambia mwanamume hafai kumuosha mkewe na kinyume, na mke hafai kumuosha mumewe. Kwake yeye mume hafai kumuosha mke kwa sababu asema ile ndoa ishakatika na yeye peke yake ndo amekhalifu ijma'i. Sababu ijma'i ya wanazuoni mume afaa kumuosha mke kama dalili tutakavyokuzitolea. Ama jamhuri ya wanazuoni wasema yafaa kila baina ya mume na mke mmoja kumuosha mwendani wake, lakini watatumia wakati we ni mume watakumuosha mkeo, utatumia kitambara. Kama ni mwanamume mwendani wako si lazima kitambara, nena tu hivi sasa watu kwa kuogopa ogopa maradhi ndio wamekuwa. Zamani ilikuwa unapomuosha maiti, mimi nimeosha maiti, unapomuosha maiti hutumii kitambara, utamuosha mwili mzima, hutotumia kitambara, ila wakati unapokuwa wa sasa wataka kuingia sehemu zake za siri ndio utavaa. Kuna kitambara chawekwa kwa ajili ya kumsafishia sehemu zake za siri ili usishike ngozi kwa ngozi basi. Lakini tumeosha maiti sisi na tulikuwa tukimsugua hivi hivi mwili kwa mwili. Neno unatumia huwa wamuosha juu ya nguo nyembamba, ukatia mkono huyu wa kumwagia maji, wewe ukawa wamsugua kila mahala, wamsugua wamsugua, hata maji ya sabuni ukitiliwa wasugua sugua namna hiyo. Hutumii kitambara ila ijapo sasa wakati wataka kumsafisha, na kumsafisha huku sio kumtamba, sisi itakutamba, kumstanji. Manake ule maiti kabla hujamuogesha, mwanzo wamuingisha haja, wamkalisha ukamsugua hivi, mwinua kidogo, ukamkalisha ukamsugua sugua tumbo kidogo, sio umwemeze, wengine meza taratibu, hata kama alikuwa hai angeingia haja. Taratibu taratibu tu, kama ziko zitafanya nini? Tatoka. Wengine pengine kwenye ile sakaratul mauti yenyewe zimetoka zote. Fanya matezo ina sakaratul mauti. Mwenyezi Mungu atukhafifishie.
Sasa wamkalisha, ukamtegemeza kwenye goti lako, ukampelekea mkono namna hiyo, akawa yuingia choni kama anacho. Baadaye ukamstanji, msafisha kama unamsafisha hai, kama mtu alioingia haja kubwa, ukamsafisha, ukamsafisha. Utatumia tishu, utatumia ni zile tishu za maji mwazitaje? Tishu zile za maji, wipes. Utatumia chochote kile ambacho kwamba wewe ni pamba umsafishe. Alhasil tambara, kwenu ni manyasi, utatumia manyasi umsafishe. Baada ya kumsafisha huyu, ushajua kwamba yeye yuko nini clean, utatumia na mai. Usitosheke kutumia tishu. Wajua tishu haziondoshi, tishu hufuta tu, lakini haisafishi. Mai ndo husafisha, mai ndo husafisha. Hata nakumbuka kisa kimoja liwahi kukitoa hichi. Kuna kijana Ulaya, ayua vijana Ulaya, huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu. Wale vijana marafiki sana, huyu huya kwa kina hawa na huyu huya kwa kina, yani wamekuwa marafiki mpaka wamekuwa hendre ama kwao. Lakini sasa ule kijana cha Kiislamu haingii choni hii nyumba ambayo kwamba si Waislamu, kwa sababu kule choni kwao hutumia nini? Tishu. Yeye hakuzoea, amezoea kwao kule hutumia nini? Maji. Ule kijana cha ambacho si cha Kiislamu huja kule kwa Waislamu, akija huingia choni na huona raha akipambana na yale mai. Sasa ule kijana sasa kimeanza kuwa kikubwa kikubwa, amekuwa akitaka kuingia choni, henda katukua kopo kule kule choni kwao, akaingia na kopo la mai choni. Ule mama akaona mambo mengine, sasa huyu mvipi? Labda ule mama akasema, labda huu mtoto wangu hizi tishu haja ziona, akatukua darzeni akazieka. Yule mtoto amekwenda zake kuteza, kurudi amekula, hata kuingia choni ametukua kopo. Yule mama akamwambia yule baba, si mara ya kwanza huyu amekuja na mpangilio mpya. Akitoka akamuuliza, mtoto wangu, hukuziona zile tishu? Akamwambia mmeziona. Sasa kwa nini wewe utumie maji? Akamwambia, baba na mama, samahani kidogo, hebu njooni. Akawaita mpaka kule choni, akawauliza hii nini? Akamwambia hili ni flasha. Flasha kazi yake nini? Asema wewe ukiingia choni kisha wapiga hili flasha, kiondoshe kile choo kwenye hili lindi. Hili flasha lina maji kiasi gani? Akasema lita 8. Akamwambia baba, mwatumia maji lita 8 kwa kusafishia choo, washindwa kutumia maji lita 1 kujisafishia mwenyewe makalio yako? Kwa nini ile flasha pia msilisafishe na tishu? Mumeliwekea lita 8, kila ukiflash wewe maji lita 8, washindwa kutumia flasha, watu mshindwa kutumia lita 1 kujisafisha wewe mwenyewe makalio yake. Baba pale pale aliinua simu kwa plamba, ndoo tie mfereji. Kijana ametushinda akili. Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo baada ya kumsafisha kwa tishu utatumia na maji, yani kama mtu alotoka choni awe safi. Ukimaliza hapo wamtawadhisha, wamtawadhisha maiti kama unavyotawadha wewe hai, tofauti. Wewe ukitawadha utaweza maiti tatia maji kidogo, mnamishe, tia maji kidogo, namna hiyo. Vile vile unavyojua wewe zile sunna za kutawadha ndio zile zile utazitumia kwa ule maiti. Nia utakuwa ukimtilia wewe kwamba mimi nia hii ni nia ya kumtawadhisha huyu maiti, utamtawadhisha kama udhu wa kisawasawa. Ukimaliza sasa wamlalisha, si ulikuwa umemkalisha? Si umemkalisha ule maiti? Kiwa hukaa, maana yake maiti ingine huwa wamefanya nini? Amepindana. Kiwa hukaa, umemkalisha, umemtambisha ule maiti, yani umemsafisha haja kubwa haja ndogo, umemtawadhisha, umemaliza. Sasa utamlaza. Ndio hapo pataanza darasa la kufanya nini? La kuogeshana.
Sasa huyu maiti anapokuwa maiti ni ya kiume, tumesema uzuri aoshwe na nani? Na mwanamume. Awapo maiti ni ya kike, ni uzuri aoshwe na nani? Na wanawake. Lakini wanazuoni, jamhuri ya wanazuoni, tukinena jamhuri, watu wengi hutumia kilima cha jamhuri, lakini usiwayue hao jamhuri, pengine ni Jamhuri Day. Yani jamhuri ya wanazuoni ni maada Aba Hanifa, yani Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Wao wasema kuwa mwanamume afaa kumuosha mwanamke ikiwa ni maharimu yake au ni mkewe. Mathalan, mimi naweza nikifa nikaoshwa na mke wangu, au mimi mke wangu akifa nikamuosha ye. Kadhalika maharimu yangu, mama, ukhti zangu kwa baba na mama, kwa mama tu, kwa baba tu, shangazi zangu, khalati zangu, hawa ndio maharimu zangu. Kadhalika watoto wa ukhti zangu, watoto wa kaka zangu, ndugu zangu wa kike na ndugu zangu wa kiume, watoto wao wa kike, hawa wote maharimu zangu, mimi naweza kuwaosha na wao waweza kufanya nini? Kuniosha mimi. Na dalili ni hadithi ya Nana Aisha iliyoko katika Musnad ya Imamu Ahmad na Sunanu Ibn Majah. Anena Nana Aisha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoka kuzika Baqii, kwa kwenda kuzika Baqii, akirudi akaja kwangu. Akija mimi nikamwambia warasa, kitu cha niuma sana. Nana Aisha amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yanena wa ana ajidu sudaan fi rasi wa aqulu warasa, kichwa kimenishika nikawa nasema warasa, kitwa hichi, kitwa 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 kitwa, si ndio usema sisi jina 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 jina, saa ingine hata kunena huwa huwezi. Hata kunena huwa huwezi. Subhanallah, hakuna kitu kama afia. Alhamdulillah, wallahi ndugu zangu, hakuna kitu kama afia. Mtume swalla sallam atuambiaje? Man asbaha muafan fi jasadihi aminan fi sirbihi indahu qutu yaumihi faqad haza ad-dunya bihadhafiriha. Atakayekuamka ukajikuta wewe huko hospitali, huko nyumbani, ukajikuta wewe huna mapaipu, hukutiwa paipu ya popote, ukajikuta wewe uko ndani ya nyumba, huko mwituni, ukajikuta wewe huko kaburini, ukajikuta wewe huko jela, ukajikuta wewe huko baharini umepotea, ukajikuta wewe huko kwenye mapipa. Siku hizi watu ni hao wengine hutua kwenye mapipa, nasallallahu salama wal afia. Alhamdulillah, shukuru shukuru. Man asbaha muafan fi jasadihi, mwili wake mzima mzima, hashtaki chochote, watoa pumzi bila paipu wala bila kulishwa tena, pangine kila uwekewacho mbele twende. Pangine we ukiulizwa nini huli, sumu, basi ndo miko yako, huli sumu, lakini chochote kietwacho hakuna kuulizia, upewacho wewe twende. Aminan fi sirbihi, mtaani kwako kuna amani, kazini kwako kuna amani, nyumbani kwako kuna amani, hakuna zita, huchi bomu, huchi kulepuliwa, huchi lolote. Indahu qutu yaumihi, umepata chakula hivi sasa, alhamdulillah. Faqad hizat lahu dunya bihadhaf, wewe umepewa dunia yote, yani umepewa mbuzi na kwato zake. Alhamdulillah, neematul afia. Sasa Nana Aisha nena Mtume swalla salama amerudi kwenye mazishi, nikuta mimi kitwa huniuma, mimi nasema warasa. Mtume swalla salama akamwambia faqala bal warasa, mimi ndo nikishikwa na kitwa ushikwa sawa sawa, hicho kitwa chako ni nini wewe? Na katika hadithi nyingine Mtume swalla salama alinena, mimi Nashikwa na maradhi kama mnavyoshikwa na maradhi watu wawili nyinyi. Maradhi yakinishika mimi, homa yangu mimi ni homa ya watu wawili nyenu nyinyi. Kitwa changu ni kitwa cha watu wawili. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miskini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno haya, ya Aisha, ma dharraka law mutti qabli, itakudhuru nini wewe Aisha lau kifa kabla yangu mimi? Faghassaltuki, mimi nikakuosha mimi mwenyewe nikakuosha wewe. Wakafantuki, mimi mwenyewe nikakuvalisha kafani. Thumma sallaitu alayki, kisha mimi mwenyewe nikakuswalia ukapata swala yangu. Wadafantuki, kisha mimi mwenyewe nkenda nikakuzika. Ya salam, ya Aisha, utakuwa umedhurika na jambo gani ukiyapata mambo kama hayo? Ya salam. Aoshwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akafiniwe na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha aswaliwe na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya bakhtabuha, mwambia utakosa nini wewe ukiwa waogopa ugonjwa? La ugonjwa hono utakuwa wewe ni wa kukushika mpaka ufe, na mimi niko hai, upate mambo kama haya, utakuwa umekosa nini wewe? Amwambia lau muti qabli, dalili ni hapa, lau ungekufa kabla yangu mimi ningekufanyia. Ni maana kwamba mume afaa kumfanyia nani? Mke. Jamanini, tuko katika masala ya kufaa, hatuko katika masala ya ubora. Tutofautisheni baina ya kufaa na baina ya ubora. Je, ubora ni mimi nimuoshe mke wangu au mke wangu aoshwe na wanawake? Bora ni mke wangu aoshwe na wanawake, ila hatutofananisha ubora wa wanawake wote kama kuoshwa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Aisha akawa hunena siku zote, lau istaqbaltu min amri mastadbartu. Hii ni hadithi ya kiswa kingine. Yani mimi ningekuwa ni wenye kupewa mimi yambo, singelifanya ile lile litakalo mimi. Lipi litakalo wewe Aisha? Anena ma ghasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa nisau, ingekuwa ni mpangilio ni wangu, ningependelea wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mwenye kuwaosha ila ni Mtume. Yani yeye angeomba hawa wake za Mtume wafembea Mtume wapate kuoshwa na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ingekuwa choice ni yangu mimi, basi mimi ningependa sisi wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam tusioshwe ila na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko hapa. Kadhalika Saidina Ali bin Abi Talib alimuosha mkewe Nana Fatima. Saidina Ali alipokufa Nana Fatima, na mwenyewe alikuwa amehusia au azikwe usiku. Je, ni bora kuzikwa usiku? Sayyidatuna Fatima ni katika wanawake wenye kupigiwa mfano wa haya katika wanawake wa Kiislamu. Lengo na madhumuni ya kutaka kuzikwa usiku ni kuwa wanaume wasifanye nini? Wasimuone. Lakini sasa hata ukazikwa usiku kikoani mataa tele, pia jamaa watakuona, lilikuwa nene, lilikuwa mwembamba, lilikuwa dude, lilikuwa maana kuna watu wapenda kutamali maiti. Na hapa pata tugusie masala kidogo ya huyu Nana Fatima. Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha wa ardhaha, safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja kwake akamuuliza swala, na Mtume alikuwa na kaida, akija kwa Nana Fatima lazima ambusu hapa. Mtume yani amshike Sayyidat, ameolewa na amezaa, humbusu hapa. Yo vijana wakiolewa wakizaa, mababa hataki kuketi nao karibu. Kio hamjambo, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Mila gani ni tumeetewa? Mila ya kutoka wapi hizi? Mila mbovu, mila mbaya. Mtume swalla sallam alikija kwa Nana Fatima, haingii mpaka aje ambusu baina ainaiha, Baina ya mato yake amshike kitu na ambusu. Na saa ingine akija pangine humfungulia Saidina Ali. Sayyidatuna Fatima ameituliza kitandani, Mtume huja akakaa kwenye miguu ya Fatima. Fatima akainuka akaketi. Sasa safari moja na Mtume swalla sallam alikuja kwa Sayyidatuna Fatima akamwambia, ya Fatima, ni jambo gani zuri kwa mwanamume yula mwanamke? Ni jambo gani zuri kwa mwanamke yula mwanamume? Muuliza jambo zuri kwa mwanamke juu ya mwanamume. Sikiza, suala latoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jawabu latoka kwa nani? Kwa binti ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye mwenyewe alikisema Fatimatun bid'atun minni, Fatima ni kipande cha nyama changu mimi, yukbidhuni ma yukbidhuha wa yubsituni ma yubsituha, linaomfurahisha yeye na mimi hunifurahisha, na linalomuudhi Fatima na mimi linaniudhi. Radhiallahu anha wa ardhaha. Na ndiye mwanamke aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama tardhina an takuni sayyidati nisai lalamina fil janna, huridhii wewe ndio utakuwa nana bora wa wanawake wote peponi. Wakati wanana Fatima ataka kuingia peponi, yunadi almunadi, kuna mtu atakuwa, kuna sauti itatoka, ghudhu absarakum, fungeni mato. Fatima ataka kupita sirat, hakuna wataka hutaki, ishafinywa button, mato yote atafungwa, hakuna kumwangalia Fatima akipita. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza, ni jambo gani zuri kwa mwanamke juu ya mwanamume? Sikiza jibu hili, haswa madada zetu, haswa maukhti zetu watakao kwenda kufufuliwa na nana Fatima. Sikizeni jibu. Sayyidatuna Fatima amjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairul lilmar'ati alla yaraha rajulu wa alla tara rajula. Ya salam, alla yaraha rajulu wa alla tara rajula. Jambo zuri kwa mwanamke ni asionekane na wanaume na yeye asiwatizame wanaume, sio asiwaone. Kuna tofauti kumuona na kumtizama. Nafikiri sisi ni Waswahili, twajua tofauti ya kuona na kutizama. Umeona mimi hapa nilipokaa, apitao pale kwenda kutawadha humuona, lakini si kumtizama. Kumtizama sasa hii yaitwa kufanya nini? Kutizama. Mwanamke amekatazwa kutizama. Wewe uketio ukanena mimi nakipenda kile kipindi, kuna lekta lake jibonge la handsome bwana, mimi penda kulitizama lile tu. Haya, yua hilo. Mtume amelinena bora kwa mwanamke ni asimtizame mwanamume. Ule tena una dimple huku na huku, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Hey, mwanamke we huna haya, huna heshima, huna murua. Khairul lilmar'ati, jambo lo bora kwa mwanamke, alla yaraha rajulu, mwanzo asionekane na wanaume. Leo miskini madada zetu wameshindwa kwenda kujionesha barabarani, hujionesha mitandaoni. Kwanza siyui hawa wanawake wayua. Maona mimi Izudini, hizi picha niwekapo kwenye Facebook, nishawaruhusu mwenye Facebook wakitaka wanivue nguo, shauri yao. Yaani umewapa haya, mkitaka kunivesha zipuli, shauri yenu. Mkitaka kunitia lipstiki, shauri yenu. Mkitaka kunitia wanda, shauri yenu. Lakini angalau mimi ni mwanamume, nafaa kuwa kujiexpose. Wewe mwanamke, Mungu amekuumba maumbile yako ni atasaturu, ni kuisitiri sitiri, si kujionesha onesha. Kuna wanawake ukwambia sawa, wewe hunijui mimi, ajabu, mimi hakuna sonijua. Sifa kubwa hiyo.
Mimi bwana niko so, wasemaje, famous, niko famous sana mimi. Haya, na kila ukijulikana na watu sana wajijulisha mna moto sana. Wengine wasivyokuwa hawatoki kujionesha, enda wakamuonesha mpaka maiti. Na pengine maskini ule maiti mwanamke ilikuwa yeye hajiweki picha zake kwenye mitandao, leo amekufa atundwe, fulani ni huyu. La ilaha illallah. Kwani ukiambiwa fulani, maana sasa hivi ukiona picha kwenye Facebook baba, kitu cha kwanza utaangalia kuna inna lillahi, maana hakuna picha ijao ya harusi. Siku hizi picha ukiiona tu wewe moja, we mtu atume tu picha asiandike lolote, utasikia watu hatuambie, tupe maelezo, manake zimezoeleka picha zijazo ni picha za inna lillahi. Sababu corona ini hakuna picha ya harusi. Ukiona picha wewe la bismillah, sijui kuna habari gani tena, la haula wala quwwata illa billah. Sasa na wanawake nao pia wataka kujulikana. Kwa hiyo Nana Fatima anena bora kwa mwanamke ni asionekane na wanaume, na yeye asitazame, sio asione, asitazame. Suala sasa, tutafanya kazi hii tusionekane? Usionekane uzuri wako, makusudiwa usionekane uzuri wako. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayamkataza hata mwanamke asijipambe. Hakuna katika Qur'ani mwanamke usijipambe, ha. Lakini amesemaje ukijipamba? Wala yubdina zinatahun, ukiipamba usidhihirishe pambo lako, illa hamuyui ni aya, illa libuulatihinna. Kwanza pambo lako latakiwa lionekane na nani? Buula, balaki, mume wako. Yeo mwanamke aweza kuipamba kisha akaya tu, angalia leo naenda harusini hivi nilikuwa ninapendeza. Ha, haliko wapi hilo pambo? Ah, mume wangu. Basi nikae na lipstick mpaka wewe urudi. Ha, wewe watakiwa mwanzo pambo lako lidhihiri kwa nani? Kwa mume wako. Ndio mpangilio wa Qur'ani ulivyosema, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna au abaihinna au abai buulatihinna au abnaihinna au abnai buulatihinna. Mpangilio ni ono. Si mwanzo uonekane kwenye holi. Mwanzo umejipamba, huwezi kuangaa kwenda kwa mumeo. Mume wangu angalia chombo hicho, mependeza, mwambie sana pendeza, na hakika hurlaini leo wana wivu. Na wewe mpe maneno mazuri, sio ule mwambia mume wake, mume wangu unaonaje ninapendeza, mwambie unatokea kama mtoto wa bulldog. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo jambo bora kwa mwanamke ni asionekane na wanaume na asitazame, sio asione, asitazame. Siketi ukamtamali mwanamume, kifua chake iko vipi, shoulder zake ziko vipi, mashikio yake yako vipi, meno yake yako vipi, yana mwanya, yana nini, yana nini, yana nini, yana pengo. Kuna watu mbatamali. He, subhanallah. Huyu ndiye alipotoa fatwa hiyo Nana Fatima, Mtume swalla sallam alikuja akamkumbatia akamwambia, bi abiki wa ummiki dhurriyatan ba'dhaha min ba'dhi. Manake lile unalolizungumza wewe ndilo nililolifikiria mimi, kwamba bora kwa mwanamke asionekane na wanaume na asitizame. Kwa lugha ya sasa, asijulikane uzuri wako, usijulikane. Waweza kuwa mwanamke wasaidia huko katika mambo ya social, mahitaji ya mambo ya kijamii, kusaidia watu, Ha? Volunteer, si volunteer, maana yake waweza kuwa ni daktari, lakini wewe ndio kutibu watu na makeup hizo za nini? Yaani kama hukuvaa makeup sindano haitoingia, kama hukutia makeup, kama hukutia wanda sindano haitofanya kazi. Yaani kuna mambo mengine hawa wanawake Si huyo ametoa wapi fatwa hizi? Lakini lazima uonekane smart. Kwani wewe nratibu watu, wenda shawishi watu? Manake ule mgonjwa amekuwa kuangalia mwambia tena mimi mgonjwa nikimdunga sindano hata haisikii, atasikia yeye na chombo kama wewe. Ule yeye uwaza mimi nikipata mke kama huyu huko peponi. Manake shati nyingine mpaka ufikirie awe wa peponi, hapa duniani hakuna uwezo. Haifai jamanini, taratibuni mama zetu, maukhti zetu, mabinti zetu. Wewe ndao kazini kuzanya mapikipiki, kuzanya mashati, kuzanya pengine wafanyakazi ya parseli au wafanyakazi kukata tikiti. Kwani mtu akiwa amekata tikiti, ukimkata tikiti na wewe umevaa ninja, haturuhusiwa kusafiri? Mvalishwe maskati, skati ziwabane, mvalishwe mashati, mashati ya wabane, mutiwe na mwambiwe ukija basi anti, ukija basi hapo ofisini at least ile wanahitaji mafuta ile, kuna ile blue for blue lady yamepitiwa na wakati, ngati angalau kile blue lady kidogo, spray kidogo, angalau haya imeambiwa kidogo, toka mandoti ya chetezo kaifukiza. He, wenda kwa mume, wenda wapi? Anaenda kazini. He, kiingia ofisi kila mmoja amekuwa harameni hiyo. Ni harameni kweli, haramu mara mbili hiyo. Kweli harameni hiyo. Si Maka na Madina hiyo, si harameni ya Maka na Madina, harameni kwamba haramu mara mbili. Kama ilikuwa ya kwa mumewe ningekuwa halalaini, hata si harameni. Na mara nyingi wanawake hawa utawapata kwa waume zao hawana hata, mara nyingi, sijasema wote, si nikoti mimi. Wale wapenda kuifukiza wakitoka huwa hawana time wakiingia ndani. Mmoja siku moja aliniambia mimi, lakini ustadhi na nyinyi wanaume pia, mtu utampambia mumewe, mume likoleta house huko, huyu alikia saa 5 wewe ushasinzia. Nikamwambia kweli ukhti yangu, kweli mamangu, maneno yako kweli, wala sikupingi, lakini hebu kuwa mkweli. Umealikwa harusi, muulize yeye, umealikwa harusi, harusi yenyewe umealikwa ni hina party. Hina party yenyewe mpaka saa ngapi? Mpaka saa 7. Labda kuna kafi ya saa 7 mpaka che wayua che che wayua che mzee wayua che asubuhi mwenyewe umeishajipamba pale saa tatu tatu, mai hoga ya yua mai hoga ya yani pani chordo, vua likawa hushuka, vua vua, utakuwa saa zote utoa kitwa, itapusa, toa kitwa itapusa, sijui itapata mwenye tuktuk aje paka hapa mlangoni. Uko tayari utukwe na zandarua usiku, basi wewe utaketi na tamaa pengine mpaka saa 6 usiku, wewe ngoja mvua ifanye nini? Ipusa. Basi ngaa na wewe siku moja umevaa hilo veli umngojea mumeo, tia kitu pengine atakuja sasa, angalia simu kwenye message saa zote, au muulishe, mwambie angalia yeo usichelewe, kuna nini leo, kuna zunguo. Kama ameelewa ataelewa, hakuelewa basi mwatana naye, si wazunguo. Wengine wamezoea zunguo kavu kavu, wengine zunguo mpaka watiliwe ubani, au si ndio? Wengine mpaka udi. Sasa yeye pengine zunguo lake apenda zunguo siku zote kavu kavu, imejaliwa atakula zunguo, atazungua kavu kavu. Amezoea zunguo na viholoso holoso, yalla. Huyu Nana Fatima alimpa wasia mumewe, akamwambia mimi nikifa naomba munizike usiku. Na kabla hayafa alipokuwa ni mgonjwa, Fatima alikuwa na rafiki yake akiitwa Asma binti Umais. Sio ndugu yake Sayyidatuna Aisha, ule ni Asma binti Abi Bakar. Huyu ni Asma binti Umais. Huyu Asma alikuwa ameolewa na Jaafar bin Abi Talib.
Na Fatima, Sayyidatuna Fatima ameolewa na Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo wao ni wameolewa nyumba, yani Fatima na Asma ni waitanaje? Wa nyumba, yani waume zao ni ndugu, baba na mama, wakawa marafiki sana. Si kawaida hiyo? Mimi na wewe ndugu, tukiwa nyumba yoyote, mke wangu na mke wako bila shaka watakuwa nini? Marafiki. Huyu Asma, Saidina Jaafar bin Abi Talib ni katika wale maswahaba waliokwenda Habasha. Wakati walipokuwa wakiadhibiwa walikwenda Habasha, akamtukua na mkewe Asma. Katika wale wanawake 72 mmoja alikuwa ni huyu Asma binti Umais. Fatima alipokuwa ni mgonjwa, Asma akamuona Fatima mgonjwa, yani mgonjwa na hana raha, akamwambia wewe Fatima, huchakufa baada ya kufa Mtume swalla sallam. Maanake nana Fatima na kufa Mtume ni miezi 6 tu, na alimwambia kwamba au wewe ndio mtu wa kwanza katika familia yangu utakayekukutana na mimi baada ya mimi kuondoka. Na hii ndiyo dalili ya wanazuoni kutuambia kwamba watu hukutana baada ya kufa, wema wakakutana na jamaa zao wema, na waovu wakakutana na jamaa zao. Utahadhari kushika kazi ya mwendani wako mbaya, ukifa ndio utakwenda kukutana na yeye. Mtume amwambia Nana Fatima, wewe ndiye mtu wangu familia yangu wa kwanza atakayekutana na mimi baada ya mimi kufa. Na hadithi ni sahihi. Sasa Fatima, Asma akamuuliza Sayyidatuna Fatima, najua maradhi yako, lakini wewe mbona umekuwa huna raha, huteki, hufanyi lolote, umekuwa una nini? Akamwambia Asma, wewe wanijua mimi, wanaume hawanijui mimi, ni mrefu, mimi ni mfupi, mimi mweupe, mimi mwekundu, mimi ni mwembamba, mimi hawanijui. Leo mimi nikifa nikitiwa kwenye machera. Zamani wakati wa Mtume swalla sallam ilikuwa hakuna janaeza hizi za mifiniko. Janaeza ni kama zile machera ndio itwao. Ile machera ikietwa utaona kitu hichi kitaka watu 12 kukibeba hichi. Si utaliona ona maiti mwingine yake ameingia mwanzo wa tusi mpaka mwisho wa tusi. Sheikh Izudin kumbe hakuna chochote. Ta watu wawili tu watakizika. Umenifahamu ha? Sasa Sayyidatuna Fatima akanena, mimi nikifa, wajua tena na ukitatiwa kwenye sanda utaonekana, hasa kama mwanamke unafiga figa utaonekana, na kuna mijitu midaku mpaka maiti wataka kuyua, lungu ilikuwa mboko, ilikuwa mrefu. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maiti mwanamume siku zote alikisimama kwenye kichwa. Wakati akimsalia maiti mwanamume siku zote husimama kwenye kichwa. Wakati akimswalia maiti ya kike hutofautiana na ule mwanamke alivyo. Akiona mwanamke huyu afaa kustiriwa kifua, husimama kifuani kwake. Akiona mwanamke huyu hufaa kustiriwa kiuno, husimama kiunoni kwake. Ilikuwa kwa mwanamke hana hali moja katika kumswalia mwanamke, na haya masala wengi hawayayui. Na leo ukija mwanamke ukisimama kifuani utakwambia ustadh, leso iko hapa, wewe usimama hapa. Mwambie la, Mtume amewahi kumswalia maiti akasimama kiunoni, na amewahi kumswalia maiti akasimama kifuani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hali ya ule maiti. Sema uzuri wetu sisi, majaneza yetu ya nini? Ya kufinika. Lakini kuna wengine na wao ifanyani mahodari kwambia atakalele machera. Ya akhi, haikuambiwa ni sunna kubebwa kwenye machera. Na kama wewe ni hodari wa sunna kumshinda Sayyidatuna Fatima, itukue wewe sunna hiyo. Sayyidatuna Fatima ikawa imemtia dhiki kwamba atatiwa kwenye machera ataonekana. Asma amwambie, mimi nilipokuwa Habasha niliona majaneza ya kufanya nini? Ya kufinika. Muko na mimi hapa? Mimi nilipokuwa Habasha niliona majaneza ya kufinika, waonaje nikuitie fundi nimwambie alitengeze kama hilo? Akamwambia, satarakallahu fi dunya wal akhirah kama satartani fi dunya wal akhirah. Sayyidatuna Fatima alikuwa nene, nataka lile lile machere alobebewa babangu ndo nibebewe mimi. Alikuwa hajui.
Hampendi Mtume, wewe ndio mpenda zaidi. Machera haina sitara, mwanamke atakafanya nini? Ndio ukaona mpaka sisi tabia yetu maiti mpaka pale hutiwa kaburini huwekewa nini? Kitambara. Kile kitambara lengo na madhumuni wale asomuhusu ule maiti wasimjue maiti huyu yuko vipi au vipi, bado twamsitiri. Kile kitambara hakikuwekwa tu nsho, la, kile ni kwa ajili ya kumsitiri maiti asifanye nini? Asionekane. Sayyidatuna Asma bint Umais akaita fundi akatengeza lile janaiza la kufinika. Ndio mwanamke wa kwanza kuzikwa na janaiza la mfiniko ni Nana Fatima. Sasa ikiwa wewe waona ni bid'a, tuatie wenyewe bid'a ya Fatima, twaipenda wetu kwa bid'a yako itakayo. Kama waona kumkhalifu Mtume alianda Nana Fatima, tuate na sisi tumfuate. Na mambo mengine jamanini, haikuna hadithi kwamba maiti akifa mtieni kwenye machera hii ya wazi, hakuna. Ala iliyokuwekwa wakati wa Mtume ikitumika ni ile kama sasa. Wakati wa Mtume alikuwa hakuna mitungi wala hakuna mafriza wala tutarudi tusile tena kwenye sahani, tusipike tena kwa magesi, turudi kwenye makuni tu. Watu wakazenge mahogo ya mitende ndo tupikie. Hayatowezekana. Kuna mambo ni yenda kiwakati. Kutawadha ni ile ile mai kisimani, tutaweza mambo mifereji na mambo maflashi, utaweza wewe tuweke mashimo yale ya kizamani hapa, mtu akitaka kwenda chooni mpaka aende afukue kisha azibe, sikutaenea choo Mombasa nzima ini. Asma akafanyiwa Nana Aisha Nana Fatima akatengezewa janaiza kama hilo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Hizi dakika 5 zilizobakia, kama kuna suala lolote, bismillah.